Labor market, naomba niseme machache tu. Hasa mimi naomba niongelee soko la kimataifa. Nimewaelezea historia yangu na wapi nimefanya. Katika hiyo international NGO nilikofanya, hii nafikiri ndio tabia yetu sisi wa Tanzania. Kulikuwa na fursa ya wakulima wadogo wadogo kupewa mafunzo ili waweze kutafuta masoko na kujiendeleza katika ukulima udogo udogo wao. Na kwa sababu hii ilikuwa ni NGO ya Kiafrika, walikuwa wanatoa mafunzo kwa kanda. Kwa hiyo mimi kama coordinator nilikuwa ninatoa sasa mafunzo na natoa fursa zilizopo kwa mafunzo ya Watanzania, wa Kenya, wa Nyarwanda, Warundi, Waganda, wa Ethiopia katika kanda ya Mashariki. Ukipeleka emails katika vile vyama vya ushirika vya Watanzania, watakaojibu ni wawili kati ya vyama labda 50. Na watajibu baada ya kuwapigia sana simu kuambia, jamani, hamkusikia hizi fursa? Ah, tumesikia. Sasa vipi? Ah, kuna nani huyu, mimi sitakuwepo, kwa hiyo sitaweza kuja. Kama hutakuwepo, kwa nini asije mwingine, usichague mwingine? Hizi fursa ni za bure. Ah, basi ngoja nimtafute mwingine. Unaeleza hivyo, baada ya wiki unamueleza mwingine, ni hivyo hivyo. Lakini ukituma tu hiyo, kati ya hao makampuni 50 ya Kikenya, 48 watakuja wanakuambia na wanakuja kuuliza, kwa hiyo tufanyeje, tufanye nini? Ilikuwa inaniuma sana mimi kama Mtanzania ninayesimamia Afrika, alafu sisi wa Tanzania hatuchukui fursa. Ilikuwa inauma sana. Na niko EAC, katika watu ambao tunapata wana apply ni watu karibia 2000. Nusu yao watu ni Watanzania. Lakini Watanzania ambao wana apply wengi wengi hawana, ni fresh from school, hawana any sort of experience. Ni wale tu kwamba nimekaa, nimetafuta kazi, kwa hiyo kazi labda ni ya IT, mimi nimefanya sijui human resource na apply, ili mradi tu. Kwa hiyo application wa Tanzania unakuta 1000. Lakini kati ya hao wale ambao ndio wenye sifa hakuna. Kwa nini? Kwanza hatujiendeleze. Nafikiri tumeongea sana kuhusu kujiendeleza, kujenga uzoefu kwenye kazi ambayo unataka kuifanya. Pili, hatutafuti, hatuko aggressive kwenye kutafuta fursa. Hapo nikiuliza wangapi wamesoma kujua tu fursa za kuvolunteer au za internship, nyinyi kama wanafunzi ni wangapi? Labda mkono mmoja au miwili tu ndio itanyoshwa. Hatutafuti fursa. Na wale ambao wana ujuzi pia tumeridhika, tuko complacent. Umepata kakazi kako benki, yani ni kwamba unaona maisha ndio haya ndio haya. Hakuna kuangalia kwamba nafanyaje, nifike wapi tena, niende wapi tena. Na hilo ndio tatizo letu kubwa wa Tanzania. Lakini wale ambao wanachukua fursa, na niko nasema kama mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala, sio kwa sababu mimi ni Mtanzania. Ukiangalia Watanzania waliochukua fursa katika utendaji wao pale Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania inaongoza. Kwa hiyo uwezo tunao.
Makofi jamani.
Uwezo tunao. Tabu yetu tuko complacent. Hatujishughulishi, hatujimuvuzishi, tuko tumeridhika na chochote kidogo tunachokipata.